Lakini nikasema lazima niseme kile ambacho Roho Mtakatifu anakizungumza. Anataka katika makanisa ya Pentekoste tupitishe DNA ipime roho za watu kwamba hawa ni wana wa Mungu au ni wana wa nani. Mungu atusaidie sana. DNA ya kiroho. Wakati nitatafakari ujumbe huu, ni namna gani naweza nikazungumza juu ya DNA? Maana nikisema DNA watu watarudi kwenye biolojia ya darasani. Na wakati naenda kusema, naenda kuzungumza na watu wenye digrii, na watu wameanza form 4, na watu wameanza form 6, wanaelewa maana ya nini ya DNA. Lakini Mungu kasema, kaseme na watu wa Mungu kuhusu DNA ya kiroho. Roho zao ziko namna gani? Lakini turudi kwanza shule. Hivi DNA, tunapozungumza neno DNA, ukija kwa Kiingereza wanasema DNA ni deoxyribonucleic acid. Deoxyribonucleic acid.
Amen.
Mungu akanipeleka mbali kuhusu DNA, akaileta katika upande wa roho.
Amen.
Neno deoxyribonucleic acid akanipa maana, akazungumza kwa lugha iliyoandikwa katika Biblia. Tunajua Biblia hii imeandikwa katika lugha mbili kuu, ambayo ni lugha ya Kilatini na lugha ya Kiebrania. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa nikalichukua neno deoxyribonucleic acid ambayo ni DNA kwa kifupi ambayo tunafahamu. Neno deoxyribonucleic acid likakatwa katika lugha ya Kilatini mara tatu.
Amina.
Twende pamoja. Neno deoxyribonucleic acid likawa limekatwa neno deox, deox, deox.
Amina.
Neno deox ukilichukua kwa lugha ya Kilatini limeandikwa neno Deus, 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 ambao kwa Kilatini ukichukua neno Deus ukakileta kwa Kiswahili linamaanisha Mungu.
Deus, Amen. Amen.
Kwa unaona neno deoxyribonucleic acid, neno deox linakuja kwa Kilatini ambao ni limehusika katika uandishi wa Biblia, linatafsiriwa kama deox, yani Mungu.
Amina.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini pia kipande kutoka deoxyribonucleic kuna neno ribo, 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 ambao neno ribo ukilichukua kwa neno ribo ni neno la Kiarabu ambalo linamaanisha rabi.
Amina.
Rabi, ambao ukija kwa neno rabi ni jina la nani? La Bwana Yesu ambaye anakukuza wewe hatua kwa hatua kutoka katika chimbuko la kusikia injili wakati mchungaji amekutana wewe akakupa neno la uzima, ukakubali ya kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukakutana na rabi ambayo ni ribo. Amen.
Amen.
Lakini katika hilo neno DNA kuna neno nyurk. Nyurk. Neno nyurk, nyurk tafsiri yake ni katikati.
Amen.
Katikati. Katikati.
Nyuriki.
Katikati. Kwa ukiunganisha neno deoxyribonucleic acid, tafsiri yake ni kwamba inamaanisha